Breaking news ni kwamba kocha wa makipa wa klabu ya Simba Muharami Saidi Sultani amekamatwa na madawa ya kulevya aina ya heroin. Ndio taarifa breaking news ambayo sasa hivi nimeona inaanza kutembea sana. Ukiangalia hata katika ukurasa wa Clouds TV nayo wameiposti.
Katika operesheni hiyo, jumla ya watuhumiwa 11 walikamatwa na watuhumiwa hao wanaendelea kuhojiwa ili siku ya siku waweze kufikishwa mahakamani. Ndugu wanahabari, wafuatao ni watuhumiwa tisa. Watuhumiwa tisa ambao wamekamatwa, na hawa wanakamatwa kuhusiana na kukutwa na heroin kama nilivyosema hapo, kwa maana kwamba wamekutwa na jumla ya kilo 34.89. Majina ya watuhumiwa hao ni kama ifuatavyo. Wa kwanza anaitwa Kambi Zuberi Seif. Huyu Kambi Zuberi Seif, wa wengine pia hupendelea kumuita Kambiaso, wengine pia hupendelea kumuita Ali Haji Kambi. Na wanapomuita Ali Haji Kambi si kwa maana kwamba wanatania, walimaanisha kwa maana kwamba yeye ni Ali Haji, kwa maana kwamba alienda hija na nyote mnafahamu katika hilo. Kambi ana umri wa miaka 40, makazi yake ni Oysterbay jijini Dar es Salaam. Shughuli zake zaidi yeye ni mfanyabiashara, lakini pamoja na biashara zingine anazofanya, yeye ndiye mmiliki wa kituo cha Cambiaso Sports Academy kilichopo Tuangoma, Kigamboni jijini Dar es Salaam, ambacho kituo hiki kinajihusisha na kukuza vipaji vya vijana katika suala la michezo. Lakini pia huyu Kambi Zuberi Seif anamiliki kampuni inaitwa Safia Group of Companies ambayo inamiliki magari ya abiria maarufu kama daladala yanayofanya safari zake jijini Dar es Salaam pia na mkoa wa Pwani. Ndugu wanahabari, mtuhumiwa wa pili ambaye anashikiliwa kufuatana na kukutwa na heroin anaitwa Muharami Saidi Mohamed Sultan. Huyu umri wake ni miaka 40, ni mkazi wa Kigamboni jijini Dar es Salaam. Muharami kazi anayofanya yeye ni kocha wa timu maarufu jijini Dar es Salaam na Tanzania iitwayo Simba Sports Club. Na huyu kocha yeye nafasi yake kubwa ni kocha wa makipa, ndiye anaye kocha ndo kocha wa makipa wa timu ya Simba Sports Club. Lakini pia kama mnakumbuka, mtuhumiwa huyu Muharami aliwahi kuwa mchezaji wa timu ya Simba, kwa wale mnaojua historia ya mpira. Kwa siku za nyuma huko aliwahi kuchezea timu hii ya Simba Sports Club ambayo kwa sasa yeye ni kocha. Mtuhumiwa wa tatu anaitwa Saidi Abeid Matwiko. Huyu Matwiko umri wake ni miaka 40, anakaa Magore A Kivule jijini Dar es Salaam. Kazi yake kuu yeye ni fundi seremala. Mtuhumiwa wa nne anaitwa Maulidi Mohamed Mzungu, lakini maarufu kwa jina la Mbonde. Huyu Mbonde umri wake ni miaka 54, ni mkazi wa Kisemvule jijini Dar es Salaam. Kazi yake kubwa yeye ni mkulima. Lakini pia mtuhumiwa huyu Maulidi Mohamed yeye ana undugu pia wa karibu na kocha wa Simba Muharami, maana kwamba Maulidi Mohamed ni ndugu wa karibu wa Muharami. Mtuhumiwa wa tano anaitwa John Andrew John, maarufu kwa jina la mtaani anaitwa Chipanda. Huyu John ana umri wa miaka 40, yeye ni mkazi wa Magore Kitunda jijini Dar es Salaam. Kazi yake ni mfanyabiashara. Lakini pamoja na mfanyabiashara, lakini yeye pia Cambiaso Academy ilikuwa imempa jukumu la kutafuta vijana wa wenye vipaji ili kusudi awe anawapeleka pale kituoni kwa ajili ya kuwaendeleza kimichezo. Mtuhumiwa namba 6 anaitwa Rajabu Mohamed Dhahabu. Dhahabu umri wake ni miaka 32. Yeye anakaa ni mkazi wa Tabata Segerea jijini Dar es Salaam. Lakini kazi yake kubwa ni mfanyabiashara. Mtuhumiwa wa saba anayetuhumiwa pia na kukutwa na kwa sababu ya kukutwa na hizo dawa aina ya heroin anaitwa Selemani Matora Said.
Selemani Matola Saidi huyu ana umri wa miaka 24, ni mkazi wa Temeke Wireless jijini Dar es Salaam. Kazi yake yeye ni mkulima. Lakini pia huyu Selemani yeye ni mtoto wa dada yake na mtuhumiwa Kambi Zuberi Saif. Kwa hiyo huyu ni na Alhaji Kambi, huyu ni ndugu pia. Lakini mtuhumiwa wa nane anaitwa Hussein Mohamed Pazi. Huyu Pazi ana umri wa miaka 41. Yeye makazi yake ni Kigamboni jijini Dar es Salaam. Kazi zake anazofanya ni mfanyabiashara. Mtuhumiwa wa tisa, ndugu wanahabari, kuhusiana na kupatikana kwa heroin anaitwa Ramadhani Rashidi Chalamila. Huyu Chalamila umri wake ni miaka 27. Makazi yake ni Mizinga Kongowe jijini Dar es Salaam. Kazi zake anazofanya ni biashara kwa jinsi alivyoeleza. Kwa hiyo kwa ujumla hawa watuhumiwa tisa sasa hawa ndio wanashikiliwa kufuatana na kile kiasi cha dawa za heroin ambayo ni kilo 38.89 zilizopatikana.